Kwanza tuwashukuru wenzetu wa Rwanda, tumshukuru balozi wa Uingereza nimemuona, tumshukuru wenzetu wa Rwanda Development Board na Bwana Sanjay ambaye ndio mkuu wa Round Table, CEO Round Table. Ni kweli kabisa kitu ambacho kinaandaliwa hivi sasa ni maandalizi ya kikao cha wakuu wa nchi za Jumuiya ya Madola. Tunafahamu Jumuiya ya Madola ni jumuiya kubwa sana kisiasa na kiuchumi. Na Tanzania ni mwanachama na karibu wenzetu wote hapa ni wanachama, watu wa Rwanda na wengine ambao watakuwepo. Jumuiya hii tunafahamu ina nchi zaidi ya 54 na Tanzania ni mmojawapo. Lakini vile vile kuna nchi karibu zote Afrika Mashariki ukitoa moja ni wapo katika hiyo Jumuiya ya Madola. Lakini vile vile tunafahamu ni soko kubwa sana la kibiashara. GDP yao tunaambiwa ni trilioni za madola trilioni 13. Na vile vile watu tuliopo mle ndani, ukubwa wa soko tunaambiwa ni watu bilioni 2.6. Kwa hiyo sisi kama nchi, kama serikali tunatazama kongamano hilo kubwa ambalo litafanyika sambamba na mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Madola. Mkutano huu utafanyika Kigali tarehe 20 mwezi wa 6, lakini tarehe 21 tutakuwa na hilo kongamano kubwa la biashara na wawekezaji kutoka katika hizi nchi za Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo lengo la mazungumzo ambayo yatakuwa hapa ni kujipanga na kujiweka sawa kwamba ni kwa namna gani tunatumia nafasi ya kikao hiki cha wakuu wa nchi za Jumuiya ya Madola katika kukuza uchumi wetu, katika kukuza biashara, katika kuongeza uwekezaji na kukuza mahusiano ya kiuchumi kati ya nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za Jumuiya ya Madola. Kama tulivyosema, uzuri wa jumuiya hii ina nchi mchanganyiko. Kuna nchi kubwa sana ambazo zimeendelea tukiongozwa na Waingereza, kuna watu wa Canada, kuna watu wa New Zealand, kuna watu wa Australia, kuna wa India. Lakini katika bara la Afrika tuna zile tunasema the large economies za Afrika ziko mle ndani. Tuna wa Nigeria, tuna Afrika Kusini, lakini ukiangalia mkao wetu, nchi nyingi za SADC ziko katika hiyo jumuiya, nchi nyingi za East Africa zipo katika hiyo jumuiya, nchi za COMESA zipo katika hiyo jumuiya, ECOWAS wapo. Kwa hiyo mimi nadhani kwetu sisi ni fursa kubwa ya kuitumia kwa umakini kuhakikisha kwamba tunapata zaidi na zaidi watu wa kushirikiana nao katika uchumi, katika biashara na katika uwekezaji. Labda tuseme tu tumeshaona faida kubwa za kutumia vikao vya wakuu wa nchi, hasa mkuu wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ziara ambazo anafanya akiambatana na sekta binafsi. Nadhani Sanjay anafahamu mafanikio makubwa ambayo yamepatikana kwa kuitumia sekta binafsi. Tumekwenda Dubai Expo, tumepata karibu dola bilioni 8 kwenye mikataba ambayo ilisainiwa kule na tunaifuatilia inakwenda vizuri. Tumekwenda juzi Marekani, tumepata bilioni 5.04 na tunazifuatilia zinakwenda vizuri. Kwa hiyo katika hii Commonwealth na Bwana Sanjay tuseme bilioni 10 tukiongezea hapo tutakuwa tumefika mbali. Kwa mimi niseme
13.
niwashukuruni sana katika hili. Tuwapongeze wenzetu wa CEO Round Table. Serikali inawaahidi kwamba tutakuwa pamoja, tutahakikisha kweli ushiriki wa sekta binafsi ya Tanzania katika hiyo Commonwealth Forum itakayofanyika Kigali unakuwa ni mkubwa, unakuwa wa maana. Tutakuwa tumejipanga ili kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hii ya soko kubwa kama nilivyosema watu bilioni 2.6 tukijumlisha na ile CFTA tunazungumzia watu bilioni 2. Tukizungumzia ukubwa wa soko kwa maana ya GDP, hizo dola trilioni 13, mimi nadhani tutakuwa tuko mbali. Nimesema mengi kidogo hii kwa sababu nataka jamii ielewe Commonwealth ni nini, tunaelekea wapi, kwa nini leo tunafanya kikao hiki. Watu wengi hawajui kama Commonwealth ni kikao kikubwa sana, lakini kitakuwa kinafanyika tu hapo Kigoma kidogo hapo Rwanda. Kwa hiyo Watanzania tufuatilie, tushiriki na tuone faida zake. Mimi nadhani kwa hayo mengi kidogo, na kushukuru balozi na balozi wetu wa Uingereza Amefanya kazi nyingi sana, tunafanya naye kazi kwa karibu, tunakushukuru. Kiswahili anajua, msiwe na wasiwasi. Dada kutoka Rwanda Development Board na yeye amekuja, kuna vitu vingi tutashirikiana. Comparative tunazo nyingi, lakini competitive yetu sasa hivi tunaona inaingia katika miundombinu. Tanzania is a gateway kwa hizi karibu nchi nyingi tu za Afrika. Tuna Indian Ocean ambayo ina urefu karibu kilomita 800 na kitu. Tunajenga reli ya kisasa standard gauge railway kutoka Dar es Salaam kuelekea huko maziwa makuu, lakini vile vile tuna submarine optic fiber ambazo ziko chini ya bahari ambazo ni muhimu kwa ajili ya kuendeleza ICT hizo TEHAMA. Vile vile tuna ardhi kubwa, an ample land which is really available, ambayo inavutia wawekezaji katika sekta kubwa ikiwemo sekta ya kilimo. Tuna imani ajira nyingi zitaongezeka. Tumekuwa tukizungumza ingawa watu bado wanauliza, lakini sisi tutaendelea kuzungumza. Ni kwamba mipango tulionayo hivi sasa, kwa mfano tunataka kujenga viwanda vingi, na vile viwanda tunavyovijenga tumeshajifunza makosa tuliyofanya huko nyuma. Tulijenga viwanda vizalishe bidhaa kwa ajili ya sisi wenyewe kutumia, lakini sasa hivi tunajenga viwanda kwa ajili ya kuzalisha bidhaa za dunia. Hiyo ni export led. Huo mchakato umeanza. Tuna viwanja vingi vya kuweka viwanda, tunaita kongani za viwanda. Kwa hiyo hiyo kwetu sisi ni advantage, na tunaita wawekezaji wakija hapa watapunguza gharama. Lakini vile vile tuna mashirikiano na nchi zinazotuzunguka Rwanda, Burundi, DRC, Kenya, tuna Lake Victoria. Hizo advantage zipo kama watu watainvest katika infrastructure, kuwezesha meli kubeba treni kuelekea upande wa pili, completion ya railway projects, kwamba hii reli yetu sasa i connect the East African. Kwa hiyo mimi nadhani kwetu hizo ni advantage kubwa na ni fursa kubwa za ajira, ajira nyingi zitapatikana. Bahati mbaya miradi ipo katika utekelezaji, lakini itakapokamilika itahitaji ajira. Hiyo niweze kusema kwa kifupi, ajira zipo, watu tujiandae, tusubiri matokeo hayo.
Kwa kijumla, today morning we are welcoming a lot of leaders, government officials, people from the private sector, public sector. You must have seen my colleagues, the Rwandan High Commissioner, the CEO Roundtable has aligned or partnered with the Rwandan High Commissioner for this very important meeting. CEO Roundtable, as you know, is an organization that was set up over 20 years ago. Currently, we are 170 members, leading CEOs who drive the prosperity and business impact in Tanzania, but also growth and development. The role of CEO Roundtable in partnering with the Rwandan High Commission, which means the government of Rwanda, where the Commonwealth Business Forum is going to take place in June, is very simple. The motive, the priorities, and more importantly, the purpose of the meeting in Rwanda is very aligned to what the CEO Roundtable's key priorities are. It's very linked to our strategy, because in the meeting that's going to take place in Rwanda, the global business leaders, the leaders from the public and private sector, we call them statesmen, will all be together talking about becoming a much more bigger force for good, which is about driving good impact, impacting the planet in a positive way, impacting people in a positive way, and much more impacting business, trade, and economy in a positive way. So my job today is to just welcome our guests who are on the table around me. And at this juncture, I would like to just welcome the High Commissioner of Rwanda to give us his comments.
Honorable Permanent Secretary, Minister of Investment, Industries and Trade, Chair CEOrt, and my friend EABC CEO, British High Commissioner David, and Louise Kanyonga from Rwanda Development Board. Like the chair of CEOrt has said, we are here and we partnered with Tanzania CEO RT to basically meet all the CEOs in Tanzania and give them enough information to do with the Commonwealth Business Forum that is supposed to be taking place in Kigali coming months from 21st to 23rd. I will definitely not dwell too much into details. That opportunity will be there when we start the meeting. And at the same time, of course, our guest of honor, Mr. Kashalala, will elaborate more on it, as well as Louise Kanyonga herself from RDB.